Polisi nchini Uganda wamesema takriban watu 9 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mkanyagano uliotokea katika sherehe za mwaka mpya katika mji mkuu wa Kampala. Baadhi ya waliofariki ni watoto waliokuwa wakihudhuria hafla hiyo ya burudani ndani ya jumba la maduka kando ya barabara kuu ya Kampala-Entebbe, kulingana na taarifa hiyo ya polisi. Habari za awali zinaonyesha kuwa umati ulijitokeza kutazama onesho la fataki usiku wa manane na mkanyagano ukatokea baadaye. Baadhi ya watu walifariki papo hapo kwa kukanyagwa, huku wengine wakifariki baadaye hospitalini. Taarifa ya polisi wa jiji la Kampala inaongeza kuwa uchunguzi zaidi unafanyika juu ya tukio hilo. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza tangu janga la corona kwa mikusanyiko mikubwa na maonesho ya fataki ili kukaribisha mwaka mpya 2023 kuruhusiwa kote nchini. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.